Amani iwe juu yako popote pale ulipo. Mungu akujalie utu na utulivu, mwanamichezo, popote pale unapofuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Richsports, ambayo inakuletea yale yote yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Kama bado huja subscribe na kusihi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa kunako Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Richsports hatukuachi nyuma mwanamichezo, tunakupa yale yote unayostahili kuyapata. Lakini pia nikusihi usisahau kubonyeza like, pia usisahau kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umeshajiunga moja kwa moja na familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzio ya Richsports, kwa sababu Richsports tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatuna gamba mbamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi leo ilitoa tangazo rasmi juu ya kutambulisha jezi zake mpya zitakazokwenda kutumika katika msimu wa 2022 2023, na hii imekuwa ni kawaida kwa timu hiyo kutoa ama kutangaza jezi ambazo zitakwenda kutumika katika msimu ujao kabla ya kuelekea katika tamasha la siku ya Mwananchi, ambapo tamasha hilo litakwenda kufanyika mnamo Agosti 6, 2022. Na hivi sasa Dar es Salaam Young Africans ikiwa msemaji wao Haji Sunday Manara amekwisha fungiwa mara baada ya kugongewa nyundo ya miaka miwili kutojihusisha na masuala yote yale yanayohusiana na soka kuanzia nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii tayari wamekwisha zindua jezi hizo ambazo zitakwenda kutumika katika msimu ujao, na kama ilivyo ada wamezindua jezi za aina tatu, ambapo katika jezi hizo kumekuwa na jezi ya nyumbani kama inavyofahamika. Jezi hiyo ni jezi ya rangi ya kijani ambayo hii tayari imekwisha zinduliwa kwa aina yake, lakini pia vile vile kukiwa kuna jezi ya ugenini ambayo jezi hii imekuwa ndo jezi kipenzi ama jezi pendwa kabisa ya wanayanga wengi katika kila toleo ambalo wamekuwa wakilifanya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni jezi ya rangi ya njano ambapo jezi hii imekuwa na kola la rangi ya duara tofauti na jezi ya rangi ya kijani, ambapo katika upande wa third kit, yani jezi nambari 3 ambayo hii pia itatumika katika upande wa ugenini, imetoka jezi ya rangi nyeusi ambayo hii nayo pia kola lake likiwa ni la duara, ambapo hivi sasa tayari jezi hizo zimeshawekwa bayana na kwa baadhi ya maduka ya GSM yakiwa tayari yamekwisha sambazwa jezi hizo ambazo tayari kwa ajili ya manunuzi kwa wanayanga waweze kuvaa ili kwenda kusherehekea pamoja katika hafla hiyo ya siku ya Mwananchi. Hali kadhalika pia jezi hizo zinakwenda sambamba na kwenda katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo kilele hicho kitakwenda kuanza mnamo siku ya Jumatatu ya Agosti mosi 2022. Kama ilivyo ada, shamra shamra, amsha amsha pamoja na hamasa mbalimbali zitazidi kuendelea huko katika jezi hizo, wakiwa asilimia kubwa waliovaa ni baadhi ya wachezaji wao wapya ambao wamewasajili ama maingizo mapya yaliyoingia katika msimu huu kwenda kukiimarisha kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans ili kwenda kujiweka vizuri, kujiweka sawa kabisa katika michuano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Ikumbuke msimu uliopita timu ya Dar es Salaam Young Africans haikuweza kufika mbali katika michuano hiyo, iliishia tu katika hatua ya awali ambapo alitolewa na timu ya Rivers United ya huko nchini Nigeria kwa jumla ya magoli 2-0. Sasa katika msimu huu pia Dar es Salaam Young Africans wataanzia katika hatua ya awali, ambapo katika hatua hiyo kutakuwa na michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa nyumbani na mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa ugenini, yani home and away. Hali kadhalika mara baada ya kufuzu katika hatua hiyo watakwenda katika hatua nyingine, ambapo kwenye hatua hiyo pia watacheza mchezo wa nyumbani na ugenini. Mara baada ya kufuzu katika hatua ya pili, basi ndipo wataingia moja kwa moja katika hatua ya makundi wakiwa kama mwakilishi wa Tanzania. Sasa Yanga tayari wamekwisha zindua jezi hizo, ambapo katika hafla hizo za kuzindua jezi mwaka jana walizindua kwa kufanya sherehe pamoja na shamra shamra mbalimbali. Mwaka huu kutokana na msemaji wao Haji Sunday Manara ambaye huyu alitarajiwa kuwa mshereheshaji mkuu katika hafla hii ya kuzinduliwa kwa jezi za Dar es Salaam Young Africans, hali kadhalika pia hata kuelekea katika siku ya Mwananchi kama alivyokuwa akifanya kwa upande wa Simba Sports. Hali kadhalika pia ilitabiriwa angeweza kufanya hivyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kama ilivyokuwa mazoea kwa msemaji huyo mwenyewe akijiita msemaji wa kimataifa, lakini Mambo yamekwenda ndivyo sivyo hivi sasa, akiwa bado anasikilizia nakala ya hukumu yake ili aweze kukata rufaa, aweze kuachiliwa kifungo hicho ama kupunguziwa adhabu, aidha apunguziwe hiyo milioni 20 ama miaka miwili ambayo ameshafungiwa, kwa kuwa yeye anadai kwamba bado ana icon kubwa katika soka la nchi ya Tanzania. Hali kadhalika pia vile vile Yanga wameendelea kumuunga mkono ili kuweza kuishinda kesi hiyo, aweze kupunguziwa adhabu ama asamehewe kabisa ili aweze kuendelea na shughuli zake za kisoka. Huku Antonio Nugaz ambaye huyu alikuwa ndiye afisa mhamasishaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wengi wakimtambua kama vile mzee wa Wape Salam. Huyu naye pia bado akiwa anaendelea kurandaranda katika viunga vya Jangwani, pengine anaweza akawa ndiye mrithi wa Haji Sunday Manara kwa kipindi ambacho Manara atakuwa yupo kifungoni, ambapo wanayanga wengi wamekuwa wakilibashiri hilo kwa sababu amekuwa ni mojawapo kati ya wahamasishaji ambao walileta hamasa kubwa na kurejesha faraja na furaha ya wanayanga wengi. Ingawaje katika kipindi hicho wanayanga wengi walikata tamaa, lakini yeye alisimama kidete na kuhakikisha Yanga haiwezi kuyumba. Hivi sasa tayari Haji Sunday Manara yupo katika timu hiyo ya wanayanga, lakini bado yupo kifungoni kwa miaka miwili akiendelea kufuatilia nakala ya hukumu yake ili aweze kukata rufaa juu ya kesi hiyo. Na Yanga tayari wamekwisha zindua jezi hizo ambazo zitakwenda kutumika katika msimu wa 2022 2023. Nini kitafuata? Nini kitakachokwenda kujiri katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans? Salia nasi ili tuendelee kukujuza yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Ikiwa tayari Yanga wamekwisha zindua, tuwasubirie na wengine ambao watakwenda kufanya mengine ya kimichezo ambayo mwanamichezo utapaswa kufahamu, basi nasi tutakujulisha kwa wakati kabisa. Nikusihi tu usisahau kusubscribe. Kama tayari ushajiunga nasi, basi usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umeshajiunga moja kwa moja na kuendelea kuwa mwanachama halisi kabisa wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.